Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana, ndugu zangu, tulikuwa katika kuzungumzia muqaddima wa Suratul Baqara kwa kirefu ingalau kidogo. Leo kwenye kitabu chetu, na ndio tutaanza na darsa letu la leo, itaizungukia aya moja tu pekee. Suratul Baqara kama tulivyosikia, madaniya, ni sura iliyomteremkia Mtume katika mji wa Madina. Tukasema sura zenye kuitwa madaniya katika kauli yenye nguvu kabisa ni sura zote zilizoteremka baada ya Mtume kuhamia Madina, baada al-hijra. Na sura ambazo zinaitwa makia ni sura ambazo ziliteremka qabla al-hijra. Min maqasidi sura kwenye kitabu chetu, Miongoni mwa makusudio yanayotajwa ndani ya sura hii, i'dadul ummati li'imarati al-ardi, ni kuandaa umma katika kuimarisha ardhi, walqiyamu bidinillah, na kusimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala, wa bayanu aqsami nas, na sura imezungumzia, imebainisha ubainifu wa aina za watu, wa fiha, na ndani ya sura hii yamezungumziwa vile vile usulul iman wa kulliyati sharia, usulul iman wa kulliyatu sharia. Pamezungumzia vile vile misingi, asili, mizizi ya iman na kadhalika. Amezungumzwa mambo ya sheria. At-tafsir, sumiyat Surat al-Baqara bihadha al-ismi, imeitwa Suratul Baqara kwa jina hili, yani sura hii, liurudi qissati baqarati bani Israila fiha, kwa kupatikana ndani ya sura hii kisa cha ng'ombe ya Bani Israili, kisa ambacho tutakikuta huku ndani. Kama tulivyozungumza, ni kisa ambacho kimeanza kwa mauaji kikamalizia kwa ufufuo. Naam. Wa fiha isharatun ila wujubi almusara'ati ila tatbiqi shar'i llah, na ndani ya sura tuna mafunzo tunapata ndani yake, inatufundisha, inaashiria ulazima wa mtu kuharakia kutekeleza amri ya Allah, sheria za Allah, wa adamu atalakui fihi kama hasala min Yahud, na watu kuacha kuwa ni wenye kujikokota kokota mijadala mijadala kwenye amri za Allah, yakaja kuwapata kama yaliyowapata Mayahudi. Aya ya kwanza ambayo tutakayozungumzia, aya moja tu darasa letu la leo, ni kauli imekuja Alif Lam Mim, na hii ndio aya ambayo tutakayozungukia leo katika darasa letu kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwa mujibu wa kitabu chetu anatuambia hadhihi, hizi herufi tatu, alifun lamun mimun, min alhurufi allati, ni miongoni mwa hurufi ambazo iftutihat biha ba'du suwaril Qur'an, zimetumiwa katika ufunguzi wa baadhi ya sura za Qur'ani, yani hizi herufi zikawa mwanzo. Wa hiya hurufun hijaiya, nazo ni alfabetu za kawaida, alfabe za kawaida, herufi za kawaida. La maana laha fi nafsiha, ukiisoma hivyo hivyo alifun lamun mim, hizi herufi hazina maana yoyote. Idha jaat mufradatun hakadha, zinapokuja moja moja hivyo, alifun lamun mimun.
Hazina maana, kama vile alifun, baun, taun wa haluma jar. Walaha hikmatun, lakini ndugu zangu, hizi herufi zinazo hikma wa maghza, pamoja na makusudio. Kwa nini ndugu zangu, kwa ndani ya Qur'ani hakuna kitu ambacho kimetajwa kikakosa hikma yake? Kitajwe tu kiolela hivi, hamna hicho kitu. Inawezekana ikawa haina maana, lakini inayo hikma, na Allah ndiye anakuwa mjuzi zaidi wa hikma hiyo. Walihadha walaha hikma, hapa tumepasoma. Naam, haithu la yujadu fil Qur'an, ndio anatuambia sasa, kiasi ambacho haikupatikana, hakuna ndani ya Qur'ani ma la hikmata lah, jambo ambalo lisilokuwa na hikma hamna. Qur'ani nzima kila ambacho kitachotajwa yawezekana kikawa hakina maana, lakini kinayo hikma. Wa min ahammi hikamiha, na katika hikma zake kubwa, hikma kubwa ya Qur'ani, baadhi ya sura kuanzwa na baadhi ya herufi, hikma yake kubwa al-isharatu ila tahaddi bil Qur'ani, na ndio kisomo chetu hichi. Yani hizi herufi zinatoa ishara ya kuiapia Qur'ani. At-tahaddi ni ile mnaita ni Wafaransa defi. Kwa lugha ya mjini wanasema kupinga. Allah anaiapia Qur'ani ya kwamba hakuna anayeweza kuleta mfano wake. Kwa hivyo hikma ya hizi herufi ni kuashiria kwamba Qur'ani hakuna ambaye anayeweza kaleta mfano wake. Qur'ani ambayo alladhi yatakawanu min alhurufi nafsiha, imejengeka katika hizi hizi herufi wanazozoea Waarabu, hurufu alhijai zile zile, allati yaarifunaha, herufi ambazo wanazijua kabisa, wayatakallamuna biha, na wanazitumia katika maongezi yao, lakini hawawezi wakazitumia hizi hizi herufi ili watuletee Qur'ani mfano wa hii. Ndio hikma ya kuanza herufi za mkato, alhurufu almuqatta'a, kuzianza mwanzo. Lidha, na kwa sababu hiyo, yaati ghaliban, fata vizuri lineno, kwa sababu hiyo mara nyingi utakuta inakuja baadaha, inakuja baada ya hizo herufi, baadaha, hau dhamiri inarudia kwenye zile herufi, yani utakuta baada ya hizo herufi inakuja dhikrun lilqur'ani alkarim, inatajwa Qur'an, alif lam mim dhalika alkitab. Yani zinaanza hizo herufi, afu baada ya hizo herufi inafika inatajwa, inazungumziwa Qur'an, kuonyesha kwamba kama mnapinga kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah, na nyinyi tumikisheni herufi hizi hizi ambazo mnazijua, mnazitumia katika maongezi yenu, na mtuletee Qur'ani mfano wa hii, kama fi hadhihi sura, kama ilivyokuwa katika sura hii, Suratu Al-Baqara. Naam, hiyo ni program ya kitabu chetu. Kwa faida zaidi ndugu zangu, iftataha Allahu azza wa jalla 29 sura min suwari al-Qur'ani al-Karim bil hurufi al-muqatta'a. Ukifuatilia ndani ya Qur'an, Allah tabaraka wa taala amezifungua sura 29 katika sura za Qur'an kwa herufi za mkato.
Sura 29 ndani ya Qur'an zimeanzwa na herufi za mkato, zinaitwa alhurufu almuqatta'a. Mfano alif lam mim imetumika kwenye Al-Baqara, Ali Imran, Al-Ankabut, Suratu Rum, Suratu Luqman na Suratu Sajda. Alif lam mim ya wenyewe. Alif lam mim sad imetumika kwenye Suratu Al-A'raf. Alif lam ra imekuja katika Suratu Yunus na Suratu Hud na Suratu Yusuf na Ibrahim na Al-Hijr. Alif lam mim ra imekuja katika Suratu Ar-Ra'd. Kaf ha ya ain sad imekuja katika sura moja, Suratu Maryam. Taha imekuja katika surati Taha vivyo hivyo. Ta sin mim imekuja katika sura mbili, Ash-Shu'ara na Suratul Qasas. Tasin imekuja katika Suratu Namli. Yasin katika sura ambayo imechukua jina hilo hilo, Suratu Yasin. Swad imekuja katika sura ambayo imechukua herufi hiyo hiyo, jina la herufi hiyo, Suratu Sad. Hamim imekuja katika Suratu Ghafir wa Fussilat wa Zukhruf wa Duhan wa Dukhan wal Jathiya wal Ahqaf. Hamim, Ain, Sin, Qaf imekuja katika surati Ash-Shura, na Qaf imekuja katika sura ambayo imechukua jina hilo hilo, Suratu Qaf, na Nun imekuja katika Nun wal qalami wama yasturun. Hizo ni sehemu tofauti za sura ambazo zimeanzwa na herufi za mkato. Ikhtalafa almufassiruna fi alhurufi almuqatta'ati allati fi awaili suwar. Wanawazuoni ndugu zangu wametofautiana katika kufasiri hizi herufi za mkato ambazo zimekuja mwanzo wa sura. Na hapa kuna wakati mwingine panaingia na vichekesho, yaani unakutana watu wamezipa tafsiri. Kisoma misafu ya makadiani kale kadini kako pale Buyenzi 15 pale, wana kanisa kao kadogo pale kama namba 10 na ngapi hivi pale Buyenzi pale, wako na kanisa kadogo pale. Ukisoma tafsiri yao utacheka sana. Hizi tafsiri ya hizi alhurufu almuqatta'a, herufi za mkato wamezipa maana, utashangaa. Kwa hivyo wanazuoni wetu wametofautiana. Baadhi wakasema hiya mimma stathara Allahu biilmihi, wamoja wakasema haya ni katika mambo ambayo hizo herufi ni katika mambo ambayo Allah mwenyewe ndo amejiwekea hiyo siri, hakutufunulia situjue maana yake, lakini ye mwenyewe ndo anajua siri yake. Kundi la pili wakasema hiya asma'u suwar, wengine wakasema hizo herufi ndo majina ya hizo sura. Wengine wakasema hiya ismun min asma'illahi ta'ala, kwamba ni hizo herufi ni majina katika majina ya Allah. Bali ukitizama vizuri, ili kundi la tatu wakasema fakullu harfin minha dalla ala ismin min asma'ihi wa sifatin min sifatihi, kwamba kila herufi inaashiria kwenye jina miongoni mwa majina ya Allah na sifa miongoni mwa sifa za Allah. Wakatoa mfano wakasema fal alif, kama hivi kwenye alif lam mim, kwamba al alifu miftahu ismi, ni ufunguo wa jina Allah, imeanzwa na alifun. Wakasema hivi. Wallam, wakasema ni miftahu ismihi latif, Ni ufunguzi wa jina katika majina ya Allah ambayo inaitwa ni Latif, mpole. Wakasema wal mim, ama mim, miftahu ismihi, ni ufunguo wa jina lake Allah Majid. Kwa hivyo alif lam mim ni Allahu Latifun Majidun, Allahu Latifun Majidun. Hizi ni jitihada. Kiuliza dalili hakuna, kwa hivyo haina nafasi. Waqala al-akharuna, lakini kundi lingine wakasema innama dhukirat hadhihi al-huruf, hakika zimetajwa hizi herufi fi awaili suwar, mwanzoni wa sura, allati dhukirat fiha bayanan liijazi al-Qur'ani al-Karim. Zimetajwa hizi sura, hizi herufi za mkato ambazo zimekuja mwanzo wa sura kuja kutoa defi atahaddi, kuonesha kwamba Qur'ani, kuonyesha muujiza wa Qur'ani, wa anna al-khalqa ajizuna an muaradatihi bimithlihi, na kwamba hakuna kiumbe atakayeweza kutuletea mfano wa hii Qur'ani. Ma annahu, pamoja na kuwa hiyo Qur'ani murakabun min hadhihi alhurufi almuqatta'a, imejengeka na hizi herufi za mkato, wanazijua Waarabu, wanazizoea, wanazitumia katika mazungumzo. Allati yatakhatabuna biha, wanatumia hizi herufi katika maongezi yao. Hii rai ya kuonyesha kwamba hizi herufi ni katika kuonyesha muujiza wa Qur'ani, kwamba hakuna anayeweza kuleta mfano wa hii Qur'ani, na ni tahaddi, i'lanu tahaddi, ni tangazo la defi kutoka kwa Allah anaotangazia ulimwengu mzima, waliotangulia, wa hivi sasa na watakaokuja, kwamba hakuna ambaye anaweza kuleta mfano wa hii Qur'an. Hiyo rai imekwenda nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na mashehe wengi tu sana, hata Al-Allama Ibn Uthaymeen ndo rai wamekwenda nayo hiyo, na ndo rai ina nguvu ukitazama gisi Qur'ani ilivyopangwa na Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, walihadha kullu surati, na kwa sababu hiyo kila sura iftutihat bilhurufi, iliyoanzwa na herufi hizi za mkato, alif lam mim, alif lam ra, kila sura iliyoanzwa na herufi za mkato, fala budda an yadhkura fiha al-intisar lilquran. Utakuta mwanzoni tu wa hiyo sura inaanza kuzungumzia na kuinusuru Qur'ani, wa bayana ijazihi wa adhamatihi. Bali utakutana hiyo sura yenye imeanzwa na herufi za mkato, mwanzoni tu inaanza kuzungumzia kuonesha kwamba Qur'ani ni muujiza, kubainisha muujiza wa Qur'ani na utukufu wa Qur'ani. Mifano midogo tu kwa hii sura Alif Lam Mim, ndio herufi zimeanza, au sio jamani? Aya kufuata dhalika alkitabu la raiba fihi, inaashiria Qur'ani. Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nazzala alayka alkitab bilhaqqi, yani inaashiria kwenye kitabu hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yeye ndio aliyekuwa hai na mwenye Alqayyum, mwenye kujitosheleza na kutosheleza wengine mwenye kujisimamia na kusimamia wengine. Alafu yanakuja mbele yake nazzala alaika alkitab bilhaqi, yeye ndo ambaye amekuteremshia kitabu kwa uhaki. Mfano alif lam mim sad, Utasikia Allah anakuambia baadaye kitabun unzila ilaik. Kwa hivyo ukisikia kwenye Hamim inakuja tanzilun mina arrahman arrahim. Kwa hivyo herufi za mkato mbele yake panafika panatajwa Qur'ani, maneno yake Allah. Ndio akasema wanawazuoni hizi herufi hikma yake zimekuja kutangaza tahaddi, ni defi kutoka kwa Allah ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuleta mfano wa hii Qur'an, na hasa wanawaambia Waarabu. Tena ndugu zangu, mwanzoni Makuraishi na hawa watu kama tutakavyosikia, ndugu zangu, katika watu wanaojua alikuwa wanajua Kiarabu, Makuraishi ilikuwa ni moto. Kullu nabiyyin min al-anbiya'i ba'athahu Allahu ta'ala, kila nabii katika manabii aliyowatuma Allah, wajaala maahu min al-hujaji wal-mu'jizat, Allah tabaraka wa taala alimpa hoja namna kujitetea kwa watu na miujiza, ma yuthbitu linnasi annahu nabii, ili iwathibitishie watu kwamba yeye ni nani? Ni nabii. Unajua binadamu anapenda ubishi sana. Wewe tutajuaje? Wewe tulikuwa tunakula pamoja hapa, tunalala pamoja. Hafu tu unaamka asubuhi tu, oh, umeshakuwa nabii. Kama kweli wewe ni nabii, tupe kitu cha kuonyesha ushahidi. Kwa hivyo Allah akawapa hoja, akawapa na miujiza. Akasema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad arsalna rusulana bil bayyinat, kwa hakika tuliwatuma mitume wetu bil bayyinat. Wakafasiri wana wa tafsir bil bayyinat ay bil mu'jizat, tuliwatuma mitume tukawapa na miujiza. Na tukisema muujiza, ndugu zangu, ni kitu ambacho kisichokuwa cha kawaida kimefanywa na nabii. Ama mtu ambaye sio nabii akifanya jambo ambalo sio la kawaida haiitwi muujiza, inaitwa karama. Pana tofauti eti. Pana almuujiza wal karama. Muujiza ni kile ambacho kimefanywa, kitu sio cha kawaida, kimefanywa na nabii, kimefanywa na mtume. Ama kitu ambacho sio cha kawaida kimefanywa na mtu wa kawaida kinaitwaje jamani? Karama, ambayo amekirimiwa na nani? Na Allah, lakini sio muujiza. Wa kullu nabiyyin, na kila nabii ja'alahu Allahu naw'a almu'jizati mutawafiqan ma'a almashhuri min ahwali qaumihi. Ona Allah, ndugu zangu, kila nabii Allah tabaraka wa taala alimpa miujiza yenye kwenda sambamba na hali za watu wake. Nini maana ya maneno? Mfano Mtume Musa alaihi wa ala nabina salatu wassalam, wakati wake walikuwa wamezagaa as-sahara, warozi, wachawi. Kwa hivyo alikuwa akitaka kuonekana kwamba ni mtu wa kutisha, ni mtu wa maajabu, lazima awe mrozi sana. Binadamu ni hatari duniani eti. Allah akamtuma Mtume Musa na muujiza unataka kufanana na ule nini? Ule uchawi. Juu angeleta kingine ambacho sio mwa hivyo, watu hawangeshangamkia sana sana, lakini wamezoea vitu vya uchawi. Kwa hivyo wanaletewa muujiza unafanana na hiyo vitu vyao. Walikuwa wanachukua fimbo wanatupa chini, zinageuka nyoka. Na Allah akamtuma Mtume Musa na muujiza huyo huyo, mpaka utasikia tutapofikia katika hizo aya, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, alivyoona wachawi wametupa fimbo chini zikageuka nyoka, fa aujasa fi nafsihi khifa, aliingiwa na uoga. Pana tafsiri nyingi, miongoni mwa hizo tafsiri kuna wanaotafsiri wamefasiri ya kwamba Mtume Musa naye alisikia huko kutupa ile fimbo chini itageuka nyoka, watamzania kwamba na yeye ni nani? Ni mchawi, sio kwamba aliokopa zile nyoka. Wako wafasiri walifasiri hivyo, tutazungumza kwa kirefu tukifikia huko insha Allah. Kwa hivyo Allah alikuwa anawatuma mitume wanafanya miujiza inafanana na vitu vyenye viko wakati wao. Sasa watu wa Mtume Musa walikuwa ni wachawi, watu wanafanya vitu unaona mwangaza, na Allah akamtume Mtume Musa anaingiza mkono ndani ya kwapa hivi, akiutoa hivi unatoa mwangaza zaidi ya jua.
Kwa hivyo akawa amewashinda wote ili wakiri. Na ndio maana mnakumbuka kwenye uwanja wachawi walifanyaje? Ulqiya sahara sajidin, waliporomoka kasujudu. Maana wenyewe walisema, akasema hapana, huyu sio uchawi. Juu wakati Firauni alikuwa amekusanya wachawi sio mchezo. Wanasema alikusanya 70,000. Wakati zamani wakasema tuko wengi, kwa watu wawili tu. Wakajichuja wakabaki 70. Wakasema hatungaliki wengi. Wakajichuja wakabaki wachawi 7, wale ambao kwa lugha yetu ile ya ndani ya Buyenzi, yani kwa urozi nywele kichwani zimeondoka na meno kinywani yameondoka. Yani wale mikota ambao walibaki wanamtazama wanasema hawa vijana wawili hawawezi. Na ndiye maana utakuta hiyo siku usiku Mtume Musa amelala, wakachagua mmoja katika wale wachawi wa technicien, wale wanajua kuruka. Ndio maana katika Uislamu hukumu ya mchawi ni kufanywaje? Tunakata kichwa. Ni watu wabaya sana. Lakini wasio mkamati mtu barabarani useme yeye ni mchawi, uanze kumpiga gongo. Vinaenda kisheria bwana. Aliruka usiku akamkuta Mtume Musa amelala, fimbo ameiweka pembeni hivi. Jamaa akamtazama Mtume Musa, unajua warozi ni wapasi mirai, hata mkibambasi anapita hivi, watu wabaya sana. Pita mkibambasi anaingia ndani, anataka kuchungulia, yuko nje. Wewe unaona tu kichwa tu, ukimsema anarudi hivi. Mashetani hao watu bwana. Sasa alimkuta Mtume Musa amelala, akasema maskini, huu unaingia hata kusikia, ndio atapambana na sisi kesho. Lakini alivyonyoosha mkono kutaka kuchukua ile fimbo, fimbo ikageuka nyoka, ilimkimbiza. Jamaa akatoka nje. Rafa takriri ila sayyidi, kapeleka ripoti wa kiongozi wake, akamwambia bana, tangio nionee warozi, sijaona mrozi kama yule kijana. Mtu anaroga amesinzia. Mimi nimeingia kunisikia, nimetoka kunisikia, lakini ameniroga, yuko musingizi akiwa macho. Sitakuwa hatari. Kwa hivyo waliingia uwanjani waishakuwa na dukuduku. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah aliwatuma mitume akawapa miujiza yenye kwenda sambamba na hali za watu wao. Kwa mfano Mtume Isa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, wakati wake ilikuwa sio uchawi. Watu walikuwa wanapenda kufanya vitu, ilikuwa imevuma sana atibu wal ilaj, mambo ya matibabu ndio yalikuwa yamevuma wakati wa Mtume Musa, wa Mtume Isa. Yaani wanatibu watu wana magonjwa tofauti hivi. Kwa hivyo Allah akampa Mtume Isa muujiza unafanana na vile vile. Anakutana na watu, kipofu akipitisha midole kwenye macho, mtu anaona. Hey, watu wanashangaa. Mtu anaugua ukoma, akimgusa binaisha. Kwa hivyo Allah alimpa miujiza ya kufanana na watu wake. Amma nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, arsalahu Allahu ila nnasi kafa. Allah alimtuma kwa ulimwengu mzima. Sasa angekuja na muujiza kufananaje? Juu kila watu, kila fasi wako na fani yao, au sio? Kwa hivyo yeye maadamu amekuja kwa ulimwengu mzima, atabidi apewe kitu tofauti kabisa na kitakuwa ni cha kuwakusanya wote. Ni kweli nilikuwa na kitabu hii habari ya kuhamahama, kitabu cha volume kubwa kabisa, kinazungumzia miujiza mwanzo mpaka mwisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wanajua kama mtume alifanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, miujiza mingi aliifanya nabii. Lakini ndugu zangu, lakin a'zamu mu'jiza nazalat ala nabii sallallahu alaihi wasallam, muujiza mkubwa aliopewa mtume wetu Muhammad, ambao kawa ni muujiza wa kubaki mpaka siku ya Kiyama, Al-Qur'anul Karim. Muujiza wa kupewa nini? Qur'ani. Qur'ani wallahi ni muujiza sio wa kawaida. Jambo la kwanza la kuonyesha kwamba Qur'ani ni muujiza, Allah ametangaza ndani ya hicho kitabu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeiteremsha hiyo Qur'ani Sisi ndio tumeteremsha huo ukumbusho na sisi ndio tutakao uchunga. Hii aya Biblia hamna. Hamna. Kwa nini ndugu zangu hamna? Kwa kuwa Biblia au Injili alipewa Mtume Isa kwa katuma kwa Bani Israila, pana muda ambayo itasimama. Na katumwa Taurati aliyopewa Mtume Musa, Allah alimtuma kwa Bani Israila, ilikuwa na muda. Lakini Qur'an ambayo itatumika mpaka siku ya Kiyama, Allah akaweka garanti kwamba yeye ataichunga. Hakuweka garanti kule kwa kuwa anajua kule bina muda itasimama Taurati na Injili, kuna muda wake itaisha. Nabii akiondoka na yenyewe imesimama, atapokuja mwingine nabii ile mbele inasimama. Lakini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah akaichunga yeye mwenyewe, akachukua akatawaliwa jambo la kuichunga Qur'an. Ndiye maana tunavyoisoma sisi ndivyo alivyoisoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka mingapi? 1444. Ile ile. Kitabu gani duniani kiko hivyo? Hapakubadilika. Na ndiye maana hata ukitaka kufanya ujanja utakwama tu. Na ndiye maana Qur'ani unaandika Kiarabu kinakuja hapa, afu lugha yako ya tafsiri hapa. Sio utuletee musahafu tu, mpaka unaona musahafu wa Kifaransa, Kifaransa tu. Hatuendi hivyo sisi ndugu yangu. Qur'ani kwanza hapa hivi, alafu ndio tafsiri. Ukipiga wachema hapo kwa lugha yako tunakutazama kwenye originale huku. Tunakugundua. Ndio maana mmoja katika mahalifa waliopita alikuwaga na mshauri wake mkuu Myahudi. Akamlingania ikashindikana. Muda mrefu anamlingania ikashindikana. Lakini baada ya siku akamwona jamaa amekuja kesha slimu. Akamwambia bwana, imekuwa kuaje wewe leo slimu? Akasema bwana, mimi bwana mlilingania sana, lakini nikataka nipime nione dini ya haki iko wapi. Kwa kuwa mimi niko na hatu nzuri na mwandiko mzuri, niliandika Injili kwa herufi nzuri, wino wa dhahabu, nataka kufanana na dhahabu. Nikaipeleka kanisani, wakaniuzia kwa mapesa mengi, hawakuchunguza wenyewe nimeandika. Na nilikuwa kuna fasi nimeandika huku vya Marko nikaweka kwenye Luka, Luka nikaweka kwenye nani, nikawa wenyewe waliona tu ona gisi iko bwana, wakanipa hela. Nikaona hawa hamna. Nikaandika Taurati nikaipeleka kwa Mayahudi, wakaivamia kama vile vile Manaswara. Nikaandika baadhi ya majuzu ya Qur'ani, sura ya huku naiweka huku, ya huku naiweka huku, aya za huku naziweka huku. Nikaandika musafu mzuri napendeza kabisa. Nikaenda msikitini kawatangazia, jamani, kuna musafu hapa mzuri sana. Wakasema mashallah, ngoja tumalize kusali. Kabaki nje. Walipomaliza kusali, anasema mwenyewe kharaja ilayya sur'anun nas. Pako watu wako na hii tabia. Sur'anun nas ni wale watu ambao salamu alaykum salamu alaykum, aisha wako mlango. Yaani hawatuliagi msikitini. Unawaza amekaa kwenye mbabula. Hao ndio wakina sur'anu annas. Chunga usi miongoni mwa hao. Na hii ni dalili ya kwamba huyu mtu imani yake na walakini. Ni dalili ya kwamba huyu mtu hana elimu. Juu watu wa elimu lazima atulie. Sasa walivyotoka wale Waislamu wa kawaida tu wakaona tuone huyu musafu. Wakatizama mashaallah. Unajua kawaida yetu lazima tutafungua katikati. Au sio jamani? Wakafungua hivi. So njoo kwanza hapo. Wewe unaona aje hapo? Mwingine akafungua wakaambizana bwana, huyu bwana ni uso Muislamu huyu. Huyu anataka kucheza kitabu cha Allah. Unajua Waislamu jinsi tulivyo. Sheikh walimzunguka mzee. Alikanyagwa bakora. Alikanyagwa bakora. Anasema kilicho ni nusuru hapo, nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndio sio kusema ni ndugu yetu Muislamu tumwache. Umeslimu te nakubali.
Nakubali kabisa, ndo kilichomnusuru hicho. Hakuna mchezo wa hii dini, eti kuna lele mama hivi utaleta vitu vyako, hamna. Kwa hivyo alibamizwa kwa kuwa alitaka kuchezea nini? Kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Makuraishi, ndugu zangu, kama tulivyozungumza mwanzo, katika watu walikuwa wanaelewa lugha ya Kiarabu kushinda Waarabu wote. Makuraishi ilikuwa inafikia wakati wanaandaa, wanalema soko, si ndio Kiswahili chetu sisi? Tukilema soko ni biashara, au sio? Huwa ataleta mihogo, maharage, dagaa, nguo na kadhalika. Wao walikuwa wanalema soko sio kwa jambo lingine, wa inama litanashudil ash'ar, wanalema soko kwa ajili ya kusomeana mashairi, alafu waone nani mwenye mashairi ya hali ya juu kushinda wengine. Soko wanatoka huku na kule, wanakutania pale, soko inalema. Haya, pita mbele, unapiga mistari mistari mistari, wanakusikiliza wataalamu wako pale, wanasema hapa hapa hivi hapa hivi. Sasa qama Hassanu ibn Thabit radhiallahu anhu, huyu na yeye alikuwa ni mshairi wa hali ya juu wa kutegemewa, na yeye akasimama. Arada an yunshida qasidatan fi madhi qaumihi, akasema mimi leo nitawasomea kaswida ya kusifu watu wangu, ndugu zangu, kaumu yangu mimi, kabila langu. Kaswidatu mi'ati bait, kaswida ndefu yenye bait, yenye beti 100, yani ndefu kabisa. Watu walivyomuona amesimama Hassan, na kila mmoja anamjua Hassani ni nani, akasema hapa balaa, haya leta vitu vyako. Qala, akaanza akawasomea, lana aljafanatul bidu yalma'na fi duha wa asyafuna yaqturna min najdati dama. Hii ndio ilikuwa beti lake la mwanzo hii. Wa arada an yukmila, akataka kuendelea, faqamat ilaihi imraa, akasimama mwanamama anaitwa Al-Hansa, akaambia mzee, usingoje kuendelea, umesema shairi lako lina beti ngapi? Akasema beti 100. Akaambia usingoje kuendelea, utatuchosha. Ili la kwanza lenyewe umesoma mna makosa 7. La kwanza lenyewe umeanzia eko makosa. Sasa jamani, tena mwanamke sasa huyu Hassan ibn Thabit anasema ibalagha, wewe unaweza kaona makosa, mimi nikae chini niandae mistari kisha wewe unikosoa. Akamwambia sunana ile la mwanzo hakuna umuhimu wa kuendelea wewe. Juu ukisema kama la kwanza nimeshaona makosa 7, na la kwanza ndo mtu unatungaa kitu bado kichwa kingali kinachangamka, au sio jamani? Haya ya huku mwisho nayo itakuwa ni matope tu, hakuna umuhimu wa kuendelea. Hansa akaambia sasa, subiri nikuonyeshe makosa yako. Sikia Makuraishi na mnavyo walikuwa wanaelewa hii lugha hii. Akasema kulta lana aljafanatu, umeanza na neno aljafanat. Akaambia aljafanat jamu yadullu ala alqilla, katika mizani ya lugha ya Kiarabu aljafanat yani ni alqid, masafuria. Yani ukitumia aljafanat katika mizani ya lugha ni wingi wenye kuonyesha vitu vidogo, jamu qilla, wingi wa kuonyesha vitu vidogo, yani kuanzia 5 mpaka 9. Yani hii ni ishara ya kwamba kwenu mwe hamna safuria. Ishara jafanati, yani mwe safuria zenu ndio zinarudilia hapo tu, hata 10 hazifiki. Kabila yenu, ukoo wenu wote, hata safuria 10 hamna. Jamani, mwe mnasemaje?
Mtu haujaanguka hapo tu. Jamu qilla. Na Hassan anaelewa vizuri kweli, anatanabai kusema naam ni jamu qilla. Kwenye 9 ndio linarudilia. Asema hii hamna, haiwezekani kabisa. Limadha lam takul lana aljifan? Mama akamkosoa, kwa nini usingelitumia? Sisi katika ukoo wetu tuko na aljifan, hapana aljafanat. Jafanat ni jamu qilla, ama aljifan ni wingi kabisa wa kupitiliza, zidi ya 10. Hasana anatizama, akaambia sawa, ile nakubali moja ile. La pili akaambia thumma innaka qulta lana aljafanatul bid, kwamba tuna sefuria nyeupe, maanaha jadida, sefuria nyeupe, maana zingali mpya hizo. Sasa wageni washakula wapi? Inaonekana kuona wageni hawajafanyaje, hawali hampika. Yani mwe mmeweka hapo sefuria zenu ni anasa tu. Sefuria za wengine zinachafuliwa mzee kwa kupika, mweza kwenu zimekaa tu hapo tu, albidu nyeupe. Ala. Hassan kwenye iko kaina sasa, huyo mtoto mwanamke huyu ni balai. Ungesema safuria nyeusi sawa, kile tuambia safuria nyeupe. Hassan kainama sasa, sawa nakubali. Kosa la tatu kaambia thumma innaka taqul yalma'ana fi duha, yani kwetu sisi katika ukoo wetu tunayo masufuria meupe yenye kutoa mwangaza wakati wa duha, wakati wa mchana. Akamwambia kosa lako la tatu, hii fiili umetumia almaana kwenye sufuria zenu. Allamaan, neno hiyo ya almaana kutoa kung'aa. Allamaan, huyu mama ndo Hassan iko anamfundisha Hassan ili neno lamaan katika lugha daun yadhharu wa yaghib, ni mwangaza ambao unatokea kisha unapotea, unatokea kisha unapotea. Wewe unasikia mna mwangaza modeli gani? Mara unaangaza kisha una Limadha lam taqul yushrikna fi yushrikna, badala ya kusema yalba'na ungetumia yushrikna. Juu mwangaza wa ishraq, Hassan amuelezea mwangaza wa ishraq wakati jua linachomoza haurudi nyuma, bali unaenda unakuwa unakuwa unakuwa. Uongo kweli? Kweli. Hassan kwenye iko la hapa nimekwama kabisa hapa. Akaambia kisha ukasema fi duha, wakati wa duha. Hati mimi nakushangaa kosa lako lingine. Yaani mwe mnajifaharishia wakati wa duha, wakati wa jua kali. Watu wamepigwa na jua, jasho na watiririka. Wengine Waarabu hawajifaharishi kwa jua kali, Wanajifaharisha na wakati jua linazama. Yaani watu hawafurahii wakati wa jua kali, wanafurahia wakati jua limezama, jua wakati wa kupumzika. Eti sisi unajua tunaishi kwenye jangwa, wasafiri wakati jua limezama ndo anatafuta nafasi za kulala. Makarimu kati yao anatoa safuria hapo, anapika chakula, anawakaribisha wengine wanatumia chakula. Wewe uko unafurahia wakati wa jua kali. Yaani badala ya kusema yalmaana fi duha, ungesema yushrikna fil ghasaq. Al ghasaq ndio wakati jua nafanyaje? Linazama. Yaani Hassan yuko anakosolewa, hana la kusema. Akaambia sawa, nimeshasikia hapo. Kisha kosa lingine, akaambia kosa lingine ambalo wamesema thumma innaka taqul wa asyafuna. Asyaf ni jamu saifun, mpanga, lakini ukitumia neno asyaf ni jamu qilla. Wa asyafuna yaqturna min najdati dama, kwamba na mipanga yetu tukiingia vitani sisi utakuta damu kwenye mipanga ya namna tunavyowapiga maadui zetu.
Akamwambia lugha umetumia hapo, hii jumla ya mwisho mwanzo mpaka mwisho ni makosa tu. Mwa umetumia asyafuna, mipanga yetu kwa jamu qila. Haiwezekani mwende vitani na mipanga 10 tu na kabila nzima, inawezekana? Kama hiyo vuta hii. Mngetumia suyuf, ni jamu inaruhusu mipanga idadi isiyojulikana. Alafu ukatumia neno yakturna. Yakturna pana inaonyesha mipanga yenu mlikuwa muui watu, mlikuwa mnawachubua. Juu palikuwa panatoka mipanga yenu, unasema panatoka, panadondoka. Yaani sio ile damu ya kuchiririka, panadondoka, yeye katonya kamoja kamoja. Wewe mlikuwa unapigana vita gani? Ungesema wasuyufuna yajirina, mipanga yetu damu inachiririka, tungesema naam, mwana wapigana, lakini panadondoka. Yaani Hassan amekaa kimya, alafu akamwambia na kosa lako la mwisho, min najdati dama, ukasema eti inadondoka damu, ukatumia neno adama. Hiyo adam katika lugha ya Arabu ni mufrad, yani ilikuwa ni damu ndogo sana. Mwe hamkupigana kumbe mwe. Ningesemaje? Ungesema yajirina min najdati dima, hapana da, ukatumia lugha ya Kiarabu. Fasi ya fatha ungeweka kasra juu adima ndo jamu ya damu, ndo wingi. Tungesema kweli mlipigana mkaua mkamwaga damu nyingi, lakini adama ni damu ndogo tena ya kudondoka. Kwa hivyo shairi lako halifai, kaa chini. Mwe mnasemaje? Hawa watu hawa ndio wenye Qur'ani iliwateremkia. Hawa watu wenye huyu elimu kama sawa, nakwambia watu mfano wa Hansa, huyu mama Hansa mfano wake ni walikuwa ni maelfu katika Makuraishi wenye utaalamu wa lugha ya Kiarabu, na ndo Qur'ani inawateremkia hao. Wao unasemaje? Ingekuwa ni feki, si wangeweka hadharani, lakini ilikuwa inateremka Qur'ani, wanasikiliza mpaka wanatizamana, wanaambia Mtume, iti bi Qur'ani ghairi hadha. Wewe ukitaka tuelewane, leta nyingine Qur'an, hapana hiyo. Juu hiyo wanatafuta fasi, watapenyeza, wanakosa. Na ndiyo maana ikaja mwanzo wa sura 29 kwa herufi za mkato, at-ta'ilanu tahaddi. Allah anatangaza kuiapia Qur'an, hakuna mwanaweza akaleta mfano wa Qur'an. Allah akawaambia katika surati Israi aya 88, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul, waambie, la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Waambie japo wajikusanye al-insu, watu wote dunia nzima, waljinni, na majini, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, wote wakae fasi moja ili watuletee mfano wa hii Qur'an. Allah anawaambia la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kutuletea mfano wa hii Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, japo hao binadamu na majini watasaidizana, tena kusaidizana, wanaonana, majini yaje tuyaone kwa macho, wale mikota wa majini wanakota, majini wale, ndio msiogope, tusaidizane tulete mfano wa Qur'an. Hawatoweza, Allah anawapia. Unasikia aya kama vile hizi ndani ya Qur'ani wanasomewa watu kama vile hao wataalamu wa lugha ya Kiarabu. Ilikuwa ni aibu ya kiasi gani? Yaani wanainasa wanasema jamani, ndo wale makafiri wanasema jamani, wale mashuhara watu wako wapi? Wako wapi? Muhammad amepitiliza wa kujisifu. Na hii ilikuwa ni tahaddi. Allah amewapa, anawaapia watuletee mfano wa Musa, Qur'ani nzima, sura ya kwanza mpaka ya mwisho, musahafu mzima, watuletee mfano wake. Famastata'u an ya'tu bimithlihi, wakawa wameshindwa. Thumma khaffafa Allahu ta'ala tahaddi, Allah akawapunguzia uzito. Nimewaombeni musahafu mzima mmeshindwa. Sasa katika surati Hud aya 13 Allah anasema am yaquluna iftara, istifhamu ya nguvu wallahi.
Wanadai eti kwamba mtume ndo ameibuni hiyo Qur'an, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ametunga hiyo Qur'an. Qul, waambie, fa'atu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayat. Sasa napunguza, waambie hivi, waniletee mfano wa Qur'an sura 10 tu, ingalau za uzushi. Sura ngapi? 10. Allah anapunguza tahaddi, tuone sasa aya kama vile hizi. Allah anawaambia wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin, msimu wenyewe Makuraishi tu, na iteni mnayemtaka kinyume cha Allah, tafuteni msaada kwa yoyote yule mnayemtaka, mseme ta nimewabania, natoa ruhusa favor, tafuteni mnayemtaka wasaidie kinyume na Allah, ikiwa nyinyi ni wa kweli kwamba Muhammad ameibuni hii Qur'an, ameitunga, na mweleteni mfano wake. Tahadi ya pili hiyo ya sura ngapi? Sura 10. Ilishindikana ndugu zangu. Allah akawateremshia tahadi ya mwisho, hamna lawama ndani yake. Fa anzala Allahu alaihim a'zama tahaddi, hadha tahaddi mawjudun ila yaumina hadha. Allah akawapa defi nyingine kwamba jamani, sasa nateremsha. Na hii defi ndugu zangu ipo mpaka wakati wetu inatumika hii. Qala ta'ala wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina. Allah anawaambia Al-Baqara hiyo aya 23, ikiwa mko katika shaka kwa yale ambayo nimeteremsha kwa mja wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mnashakia, fa'atu bisuratin, ismu nakira, fa'atu bisuratin, sio bisura, sio maarifa. Ingekuwa inaashiria sura fulani wafuatilie. Tafuteni, chukueni msahafu, mtafute sura yoyote ile ambayo mnaona kwamba ndio nyepesi, mlete mfano wake. Fa'atu bisuratin min mithlihi, sura mfano wake. Chukueni Al-Kauthar, inna atainaka al-Kauthar, aya kwanza. Fasalli rabbika, aya pili. Inna shani'aka, ina aya zake ngapi? Ni sura sio sura? Chukueni basi hata hiyo, mtuletee mfano wa Qur'an. Qur'an ndugu zangu ina sura mbili, iko na aspect externe na aspect interne, sura ya nje na sura ya ndani. Ndio maana hata ufanyaje huwezi. Wewe unaweza ukaisoma aya ukaona tu aya iko hivi, kumbe ndani imeficha mambo mengine. Sasa na wewe tuletee mfano wenye sura za nje na ndani. Tabbat yada abi lahabi wa tabba, ameangamia Abu Lahabi, mikono imeangamia mikono ya Abu Lahabi, bali ameangamia yeye wote, ameangamia. Ndio tafsiri imekuja hiyo, lakini sura inatoa ujumbe ya kwamba huyu kuangamia kwake hatoslimu, atakufa kafiri, sayasla naran dhata lahab, ili aingie ndani ya moto. Hiyo hatoslimu atakufa kafiri, haikusemwa. Ni sura ambayo iko wapi? Iko ndani. Leta na mwewe mfano wenu ije katika sura kama vile hiyo. Subutu wad'u shuhadaakum, na katika kutengeneza hiyo sura yenu mtakayofanya, iteni wengine wasaidie, min dunillah, kinyume chake Allah, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wa kweli. Allah kawasubiri. Habari inakwenda, nasikia tena jamani, tumepunguziwa hivi sasa, tumeambiwa tuchague sura yoyote. Wale vigogo ambao jamani, watu mko wapi? Ninde aseruke subutu. Kila mwenye akamwambia bado sijajipanga, bado sijajipanga. Allah akawajibu katika aya 24, fa in lam tafalu walan tafalu, ikiwa hamtoweza hivi basi na mpaka kiyama hawatowezaga. Fattaqu nara allati waquduha an-nasu wal hijara, kwa hivyo okopeni moto ambao Kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirina, umeandaliwa makafiri. Tahadi ya mwisho wakawa jamaa wameshinda. Bal asbaha kullu man hawala an ya'tiya bimithlihi asbaha kalamuhu naw'an min at-turfan yadhaku bihi an-nasu fil majalis. Na kila aliyejaribu kutunga basi yale maneno yake alikuwa akiyasoma mbele ya watu inakuwa ni kituko, watu wanacheka. Ndio Qur'an inasema kuzana Muhammad wala wapi? Kwa mfano Amru ibn al-As radiyallahu anhu kabla hajaslimu alikuwa anapenda kumtembelea Musailima. Musailima huyu ni jamaa alikuwa amejiita kwamba yeye ni nabii. Kisha akasema mimi simpingi Muhammad, nakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ametumwa kwa watu wa Hijaz, Mamaka, Madina, Kuwaiti, ametumwa kwa watu wa kule, na mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwa watu wa Najd. Kwa hivyo tuko wametumwa wangapi? Wawili. Wakati fulani huyu jamaa kataba risala ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aliandika barua eti anayotuma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia min Musailima Abdillahi wa rasuli, barua hii inatoka Musailima mja wa Allah na mtume wake, ila Muhammadin Abdillahi wa rasulihi, inaenda kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake. Kuna watu wanaweza comedy. Akasema anna Allaha ba'athani nabiyan kama ba'athaka nabiyya, hakika Allah amenituma mimi ni nabii kama alivyokutuma na wewe ni nani? Nabii. Fa idha wasalaka kitabi hadha, barua yangu hii ikikufikia, faqsimil arda baini wa bainak nisfain, ardhi yote ambayo unatawala huko usikuwa unagawa mara mbili, sehemu moja ni yangu na nyingine ni yako. Dini ya madili hiyo, au sio jamani? Gawa mzee. Barua ilivyomfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua mtume alifanyaje? Walivyomsomea akamwambia geuzeni hiyo karatasi hiyo hiyo. Yaani kuna mtu anafanya vitu vya kijinga, unamuonyesha. Kawaida mtu akitumia barua unatafuta nyingine karatasi, au sio jamani? Rasul akamwambia hiyo hiyo karatasi igeuzeni huko, igeuzeni, andikeni, mwambie min Muhammadin ibn Abdillah Abdillahi wa rasuli, min Muhammadin Abdillahi wa rasuli. Barua imetoka Muhammad mja wa Allah na mtume wake, ila Musailima al-Kadhab. Mimi nakwenda kwa Musailima ambaye ni mwongo kizabi, mwongo kizabi. Amma baad, baada ya hayo, innal ardha lillahi. Wewe unaona makusudi yako unataka ardhi tu, hiyo ya utume tu ni njia. Sasa ardhi ni yake Allah, yurithuha man yashau min ibadihi, anamrithisha mtakaye katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Huyu jamaa alikuwa anajiita na yeye ni nabii na alikuwa ni mfaswaha, sio mchezo. Kwa hivyo Amr ibn al-As radhiyallahu anhu kabla jaslim alienda kumtembelea huyu jamaa. Alivyofika huko anaongea, akamwambia wewe unatokea Maka? Sema ndiyo. Ma akhiru ma unzila ala nabii al-Hijaz, naambie wahi gani umemteremkia mtume wa Hijaz? Unajua mimi ni mtume wa Najd na yule ni mtume wa wapi? Wa Hijaz. Kuna maneno amemteremkia Allah, amemteremshia. Kaambia naam. Na Makureshi hata kabla hawajaslimu walikuwa wanapenda sana kusoma Qur'an. Kumbe wanashinda hata baadhi ya wa Islam leo hawataki kusoma nini? Qur'an. Wanahifadhi. Amr akamwambia ndiyo, mimi nimekuja kuna sura imemteremkia. Akamwambia sura gani?
Nisomee kidogo. Akamwambia imemteremkia Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Faqala lahu Musailima, Musailima naye akamwambia ama alimta annahu unzila alayya mithluha, wewe hivyo kumbe ulikuwa hujui kama mimi nimeteremshiwa sura inafanana na hiyo hiyo. Nehe. Faqala wama unzila alayk, Amru akamwambia imekuteremkia sura gani? Akamwambia inna atainaka tufah fasalli li rabbika wartah wada anka siyah. Sadaqa Allahu alazim. Musailima jangiri mkubwa akaanza kumsomea, hakika tumekupa matunda, kwa hivyo swali kwa ajili ya Mola wako kisha upumzike, ustarehe. Wada anka siyah, kisha na uache makelele makelele bwana, piga piga kelele huko, acha wewe kula matunda pumzike. Amru akamtazama akamwambia, wallahi siwezi kuambia kwamba wewe ni muongo, lakini unajua kwamba mimi najua kama wewe ni nani. Singoji kusema, singoji kusema. Hii ni Qur'ani. Kafiri anapinga kwamba yeye haiwezi kuitwa Qur'ani. At-tahaddi. Siku moja Al-Asma'i alikuwa ni mmoja katika watu waliopita, alikuwa yuko anasoma Qur'ani mbele ya jamaa moja Arabiyu. Arabi tena yule mtu wa vijijini kabisa. Akawa anamsomea ile aya katika surati Al-Maida 38, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Alipofika mwisho akafika anasema wallahu ghafurur rahim. Ule Arabi akageuka. Akamwambia hiyo ndio Qur'ani ya Muhammad? Akasema ndio hii. Akamwambia kama ndio Qur'ani yake hiyo basi ni Mungu. Akamwambia kwani wewe? Akamwambia hiyo sio Qur'ani. Akamwambia umehifadhi Qur'ani? Akasema mimi sikuhifadhi wala hata sijui, lakini kwa lugha ya Kiarabu gisi ilivyo, kama ndo Qur'ani hiyo basi Muhammad ni Mungu au wewe umesahau. Wakabishana mpaka ikabidi musafu uletwe. Walivyofunua wakakuta mwisho wallahu azizun hakim. Akasema ha, hapo sawa. Mwizi mwanaume na mwizi mwanamke wakateni mikono, hayo ni malipo kwa wale waliyofanya na ni adhabu kutoka kwa Allah, kwa kuwa Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Akasema sawa, haiwezekani Allah atoe amri ya kuwakata watu mikono kisha aseme ni ghafuru rahim tena. Arabiyu anakanusha hiyo sio Qurani. Siwezi kukubali kabisa. Lakini walivyosema vizuri wallahu azizun hakim, akasema sawa, Qurani hiyo ina nguvu, ni izza na inatoa hukumu na hukumu zake ni za hekima, kwa kuwa inamhukumu mtu bila kuchelea. Lakini Musailima mwenyewe alikuwa anajaribu kila mara, kila akisikia tahadi anajaribu kutoa Qurani. Mara fulani alitoa sura inaitwa Suratul Khabizat, sura ya wachoma mikate. Hii sura ndugu zangu, kuna misikiti unaweza ukasoma Qurani watu wasikukosoi, unaweza ukawasalisha na hii a'udhu bil waladhdallin amin wazari'ati zar'a falhasidati hasda wattahinati tahna walkhabizati khabza walakilati akla fallaqimati laqma. Allahu akbar. Hatusali, hatusali. Tuwasomeshe vijana wetu Qur'ani, wahifadhi kitabu cha Allah. Atakuwa mtoto mdogo hapa msikitini, subhanallah, subhanallah. Hiyo haioni musafu wote iko nao kichwa, anaitafuta na ikosa. Mimi na wewe. Sasa Musailima alikuwa anawasomea watu hii sura, Azariati zar'a, na hapa kwa wenye kulima pindi wanapolima, walhasidati hasda, na wenye kuvuna pindi wanapovuna, watahinati tahna, na wenye kutwanga pindi wanapotwanga, walkhabizati khabza, na wenye kuchoma mikate pindi wanapochoma, walakilati akla, na wenye kula pindi wanapokula, wallaqimati laqma, na wenye kupiga matonge pindi wanapopiga. Qur'ani yote watu kwa siku nyingine akawatolea suratu Difda, sura ya chura. Sasa nasikia Qur'ani inasema suratul Fil, suratul Baqara, suratul Ankabut ni vidudu. Kwa hivyo na yeye akatumia jina la kidudu ili ionekane kwamba inafanana na nini? Na Qur'an. Wakamwambia tusomee hiyo sura ya chura. Akaambia ya difda'u ibnatu difda'i, ewe chura binti wa chura. Niqi ma taniqina, lia ujuavyo, ile lia ujuavyo. Kwanza unanishangaza, a'laki fil ma'i wa asfaluki fit tini, yani haueleweki. Sehemu yako ya juu unakutana mara iko maji, mara sehemu ya chini iko kwenye udongo, yani haueleweki. Ukiingia maji unaogelea, ukitoka maji unatembea, yani haueleweki we chura wewe. Lakini pamoja na hivyo, la shariba tamnaina, yani mwenye kutaka kunywa maji hauwezi kumkataza hata ulie aje. Wala almaa tukadirina, wala huwezi ukachafua maji au kawazuia watu wasiteki, haiwezekani. Sadakallahu alazim. Watu wanasikiliza mzee, hiyo haiwezi kuwa nini? Haiwezi kuwa Qur'ani. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akawa ameanza sura hii Al-Baqara kwa herufi za mkato, i'lanu tahaddi, anatangaza defi, mwenye anajiamini atuletee mfano wa nini? Wa hii Qur'ani. Herufi ni hizi hizi, lakini Waarabu walishindwa na mpaka leo wanashindwa na mpaka kiyama wataendelea kushindwa. Hakuna atakayeweza kutuletea mfano wa Qur'ani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.